Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na elimu yetu, tunaendelea na ufafanuzi wa vitu mbalimbali. Siku ya leo naomba tutazamie hii ndoto. Hii ndoto inaweza kuwa inawakumba baadhi ya watu wengi ambao wanakutana na hii ndoto. Ukikutana na hii ndoto, ujue kuna changamoto kubwa sana iliyopo katika maisha yako. Hii ndoto ukiota mtu unafanya mapenzi aidha na baba yako aidha na mama yako. Kama wewe ni mtoto wa kiume unaota unafanya mapenzi na mama yako, au wewe mtoto wa kike unaota unafanya mapenzi na baba yako, hiyo ni ishara mbaya. Ieleweke, hapo awali nilishawaambia kwamba ndoto ni taarifa, ni ishara zinazotupa kwa jambo linalotokea mbele katika maisha yetu, au kwa jambo lililopo tayari lilisha kuingia kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni taarifa tunazopewa, na nilishawaambia kwamba taarifa ndoto tunaletewa na taarifa zinakuwa, kuna ndoto za malaika, kuna ndoto za mizimu, alafu kuna ndoto zinazoletewa na majini, kuna ndoto zinazoletewa na wachawi. Kwa hiyo ndoto zinazoletewa kwa njia ya malaika ni ndoto zinazokuja na tafsiri moja kwa moja ambazo zinakupa unaijua hii ndoto ni ya namna gani, lakini ndoto hizi nyingine zinakuja na mafumbo mafumbo. Sasa unapokutana na hii ndoto, mimi nataka nikutolee mafumbo katika hii ndoto. Unapoota ndoto kama hii, ndoto kama hii unapoota, ujue kwamba kuna changamoto kubwa sana, kuna hali ngumu sana inayokukuta katika maisha yako. Tegemea kukutana na mtihani mkubwa sana wa kimaisha. Unaweza kukuta biashara zako zinateketea, unaweza kukuta biashara zako unafilisika, unaweza kukuta wewe ni mtu unaachana na mke wako, unakutana na majanga makubwa sana, utakuta zingine unamfumania mke wako, leo unakutana na pigo kubwa sana katika maisha yako ambalo litakukatisha tamaa, linaweza likafanya hata na wewe ukaondoa uhai wako, au vile vile unakutana ujue kwamba wewe ukiota ndoto unafanya mapenzi na mama yako au baba yako, ujue unaenda kukutana na maradhi makubwa sana. Ujue unaenda kukutana na maradhi, na maradhi hayo utakaenda kukutana tena kukulaza kitandani. Yanaweza kukutana kitandani ya kufanya wewe sasa mwili ukaachana na roho, ina maana ukafa. Kwa hiyo unapoota na ndoto kama hizi, ujue kwamba ni ndoto ambazo zinakupa indicator na tahadhari kubwa sana. Kuwa makini na uwe tayari kuweza kujifanyia ufumbuzi mapema sana, kwa sababu utakapokuwa unachelewa, ujue kwamba sasa wewe ni mtu mwenye kwenda kukutana na majanga makubwa ambayo wewe yatakushinda kutatua. Kwa hiyo umeletewa signal, umeletewa habari, uweze ukajitoa kwenye hiyo changamoto mapema, uweze ukaondoka kwenye hiyo hali mapema, ili sikukute hali hiyo mbaya, ili sikukute changamoto mbaya, changamoto ya malazi, changamoto ya kukutana na mtihani mkubwa, changamoto ya hata kufa, kutoa uhai wako. Kwa hiyo ndugu zangu, utakapoota ndoto kama hiyo, hebu fuata hizo taratibu nilizokuelekeza, na kama utakuwa na wasiwasi zaidi, utaona kuna changamoto, hebu nipigie mimi Dr. Chikalamoto simu. Hebu nipigie mimi Dr. Chikalamoto simu, nitakwambia hiyo ndoto ina maana gani, na dakika chache nitakufafanulia na kuweza kutafutia ufumbuzi mapema, ili tuweze usiweze ukaingia kwenye hayo majanga niliyokuelekeza, ili usiweze ukaingia kwenye hayo matatizo niliyokuelekeza. Nitakutibia kwa sababu Dr. Chikalamoto ninawatibu maradhi aina mbalimbali, kwa wale wapenzi wanaokuwa na migogoro, kwa wale wapenzi ambao wametengana, na mtu ambaye anakosa kupata uzazi, mtu ambaye kwenye biashara yake kuna vifungo, mtu ambaye ana mikwamo ya kimaisha, mambo mbalimbali naweza kukutibia Dr. Chikalamoto. Kwa hiyo usisite kunitafuta kwa namba ya 0784 99 40 48, nitakutatulia hizo changamoto zako. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni sana.